Na BBI haionyeshi mapenzi ya mwananchi wa kawaida. Constitution ya Kenya inaanza na kusema "we the people", na leo ni furaha kubwa sana kwa sababu we the people, sauti ya mwananchi wa kawaida imesikika. Kule bunge tulisimama na tukasema, tukavote no, kusema kwamba mwananchi wa kawaida tumesikia ana haja na BBI. BBI haionyeshi mapenzi ya mwananchi wa Kenya. BBI haitatui matatizo ya mwananchi wa Kenya, na kwa hivyo tuko na furahi sana, na kuanzia sasa tunaomba Wakenya sasa tuungane pamoja. Mambo ambayo inakaza wana Kenya ni mambo ya korona na uchumi. Korona imeendelea kuongezeka na uchumi imeenda kuporwa na korona, na serikali haisikizi mwananchi ama atakupanga mpango vile uchumi itaongezeka. Tunaomba wale walikuwa wamejaribu hiyo, tuambie kwamba hiyo haiwezekani, haiwezekani. Wasidhubutu kupoteza wakati mwingi wakienda Supreme Court, ni kupotezea wananchi nafasi. Waungane, tuungane pamoja sasa, tusikize mwananchi anataka nini na tuende mbele kutekeleza mambo ambayo wananchi wa kawaida anataka kwa sasa. Pesa ambaye zilikuwa zimetengwa za kufanya BBI, na kwa sababu uchumi ya Kenya imeharibika zaidi, tungeomba hiyo pesa irudishwe kwa mwananchi, kusaidia watu ambao biashara zao zimezoroteka, kusaidia hata kama ni makanisa ambaye imefungwa kwa sababu ya corona, ndiposa uchumi anze kuinuka. Kwa hivyo mambo ya kusema hii pesa irudishwe treasury, hapana, ni kuletwa mbunge tu, tunasema hiyo pesa inawekwa kwa uchumi ya Kenya ya mwananchi wa kawaida. BBI ilikuwa imesema Embu County ipate constituency moja, na kulingana na vile walikuwa nasema hiyo constituency moja ya nyongeza ipelekwe Manyatta. Mimi naona hatujapoteza kwa sababu hiyo ni kazi walikuwa wamejichukulia wenyewe, hiyo ni kazi ya IEBC. Sasa ni nafasi nzuri IEBC kuja kwa ground ituulize sisi kama watu wakaanzi wa Embu, shida yenu ni gani? Ni wapi mungetaka hiyo constituency iwekwe? Manyatta ndio constituency ndogo sana kwa Embu County, na Mbeere South ni nusu ya Embu County. Wakipata milioni 100 na mimi napata milioni 100. Wengine wako na shule 40, mimi niko na mashule 175. Kwa hivyo inafaa hii constituency ya Mbeere South ipewe constituency nyingine, ndiposa wale wakipata milioni 100 na sisi angalau tupate milioni 200 tuweze kujiinua kama constituency. Hiyo ndio usawa. Kwa hivyo mimi naona hatujapoteza hiyo nafasi ya constituency. Sheria tayari constitution inasema constituency ikifikisha watu 100,000 voters 100,000 inatakiwa kugawa, na mwenye kugawa anatakiwa kuwa IEBC. Naomba wakuje sasa.